Na basi leo kwenye jua kali tunaona jua limezidi kuwaka, kiza kinene kimetanda. Frenki anaingia kwenye hodi ya Mr. Thomas, Mr. Mandevu na kumwambia Thomas, sijali kama unaumo, uko katika hali gani, kwa nini umenizunguka? Kwa nini umeamua kunifanyia jambo baya? Unajua kuwa Maria ana mahusiano na baba yangu, lakini hukunieleza, ukanificha. Kwa nini? Mr. Thomas anamwambia Frank kuwa sio jambo hili, jambo sio jambo la kimaadili, sio jambo zuri. Hata kama ningekuwa mjinga kiasi gani, nisingekubali kuona wewe na baba yako mnashia mwanamke mmoja. Nisingeweza kulikubali hilo jambo, wala nisingekuficha. Frank anamwambia Thomas, yani sijui nikikutana na Maria nitamwambia nini, sielewi, sijui itakuwaje. Lakini Thomas anamwambia Maria ni mwanamke mbaya sana. Maria sio mtu, Maria sio binadamu wa kawaida. Yule natakiwa uachane naye, focus kwenye maisha yako, endelea na maisha yako na umsahau kabisa, maana yule sio mtu kabisa. Lakini pia tunaona Frenki anaagana na Thomas pale, na mwisho wa siku anamuuliza Thomas, kwani ulipata tatizo gani? Lakini dokta anaingilia pale, Frenki anashindwa kujua kuwa Thomas alichomwa kisu cha tumbo na Maria. Lakini upande wa pili tunaona Naira akiwa na mama yake Zaituni, na mama yake na Naira ambaye tunamjua kama Zaituni anamwambia Naira, leo kabla jua halijazama nataka nifanye mapinduzi. Gloria yupo huku ndani, nataka nifanye mapinduzi leo, na haya mapinduzi nayoyafanya yatakuwa historia ya kipekee, hautaamini. Ni jambo ambalo litakupa furaha maisha yako yote. Tunamuona Naira anamuuliza mama ni nini hiyo, lakini mama anamwambia mwanangu, ngoja niongee na profesa, leo ni siku yako. Na wanaachana pale, lakini mama anamwambia mwanangu, ila naomba usinigeuke. Naira anamwambia mama, siwezi nikakugeuka. Lakini upande wa pili tunaona hali bado sio shwari. Frenki amerudi nyumbani, na aliporudi nyumbani sasa amekaa kwenye kikao au amekaa anaongea yeye na baba yake. Kumbuka wote walikuwa wanashia mwanamke mmoja pasipo kujua, ambaye ni Maria. Babake na Frenki ambaye ni profesa anamwambia Frenki, mwanangu, natamani uwe na maisha mazuri sana, sitaki uingie katika matatizo. Wewe ni kijana wangu na nimekulea, nimekukuza kwa gharama kubwa sana. Maria hawezi kutufanya sisi wote kuchezea akili zetu tukaonekana sisi ni wajinga. Mwanangu Frenki, ningekuwa najua Maria ana mahusiano na wewe nisingekuwa naye. Na mimi nikwambie tu ukweli, siku tatu kabla hujaja kumtambulisha Maria nyumbani, nilikutana naye kimahusiano na akaniambia, bana, mimi karibuni naolewa, lakini nisingependa usumbufu wako. Yule Maria alijua kuwa mimi na wewe ni baba na mtoto, lakini akaamua kutuchanganya, akaona ni vyema kuendelea nalo. Ushauri wangu mwanangu, achana na huyu binti, sio mtu, sio mtu mzuri, sio binadamu, ni mtu ambaye hana utu. Mwisho wa siku tunaona Frenki analia machozi, anakosa neno la kuongea. Hii ni Jua Kali, haya ndio yaliyojiri leo. Karibu sana Kiswahili TV ili uendelee kupata mengine zaidi na zaidi, usiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube. Karibu sana.